Mwanamke mwenye busara, na ndiyo maana Biblia inasema enyi wanawake muige ule hekima ya Sara, msijipambe katika dhahabu na vipuli na vikuku, lakini muwe na pambo la ndani. Mumwangalie Sara bibi yenu. We angalia tu mume wako hakukutambulisha vizuri kwenye send off, yaani mmesimama akazungumza, kwa bahati mbaya hakukutambulisha kivile. Angalia unavyoharibu hiyo sherehe yote, na unarudi nyumbani uko kama puto, yaani umenuna, mwanaume mwenyewe unaowanunia ndio hao wameshaisha, wengi wameshakufa, wako makaburini kule Kimwembe, kule Kinondoni Mwembe jini. Uliyebakia naye wewe hapo ni mabaki, hawapo wanaume duniani, wameisha. Halafu unarudi yani mdomo uko kule kama wachakubanga, huku nitambulisha vizuri. Sijui nini. Nilijua tu kwa sababu kuna dada fulani alikuwa pale, kuna dada fulani nafikiri kwa sababu alikuwa amevaa kimini na mimi nilikuwa nimevaa kitenge, yani vituko. Umenionea aibu sasa, unanionea haya sasa. Nimeunguzwa najua. Nimeisha. Nimechuja. Woi. Yani alikutambulisha lakini hakukutambulisha vizuri. Ungenitambulisha vizuri, ningetaka nisikie na mimi nimetambulishwa. Usiku kucha na mume wako akijaribu hata kusinzia, kibao cha mgongoni na mwingine anang'ata na meno, amka, unanifanya mimi ni radio, wewe unafikiri natumia betri. Huyo hakutambulishwa. Je, Sara ambaye alisema mimi huyu ni kaka yangu, na akaondoka mbele za uso wa mume wake, na bila kwa ajili ya nini? Wana dream ya kuanzisha taifa. Nilienda Israeli, nilienda pale Misri ambako Sara na Ibrahimu waliachana. Sara anachukuliwa kwenda palace, kwenda White House, anachukuliwa na president, na Ibrahim naye anaondoka na maisha yake, anasepa. Unatenganishwa na kila mmoja anajaribu kuangalia dream. Mimi sikuona kama Ibrahim ana thamani, niliona Sara namna alivyokuwa na busara na contribution yake ya vision ya Ibrahim. Unajua, ukimpunguzia mwanaume ambaye ni responsible husband, achana na ceremonial husband. Kama una responsible husband, ukajitahidi kumpunguzia stress, ukarelease yale maugomvi yasiyokuwa na maana, ukamsaidia, una contribute kwenye economy, una contribute kwenye kiroho chake, unaruhusu ile agano la Mungu litimie, kwa sababu agano la Mungu ni kuzaa taifa. Kwa hiyo Sara alikuwa na nafasi ya kudestroy kabisa hiyo habari ya taifa kuzaliwa lisiwepo. Ninakutaka, nakutaka, nakutaka, na utaenda na mimi, hakuna sikuachi, tutaenda wote, utakufa wote, tutaenda wote, utakufa wote. Kuna hata wakati mwingine mume wako anakuaga anakuambia mimi naenda safari, tutaenda wote, tutakwenda wote, kwenda wote, kwenda wote. Eh! Lakini Sara, ile busara aliyokuwa nayo ni busara ya ajabu sana.